Habari, tunaendelea na sehemu inayofuata ambapo tutaenda kuangalia jinsi hii new button itakavyofanya kazi. Kwa hiyo tunahitaji mtu akiklik new, kama mtu alikuwa ameandika hapa, hii haya maneno yafutike, maana yake itengeneze blank space kwa ajili ya kuandika hizi detail. Kwa hiyo tutakachokifanya, tuta double click hapa, tuende kwenye code, design, event, action, action performed. Kwa hiyo hapa tutaandika, kwa mfano tunataka hii text name dot set text, maana yake itakuwa ni blank text, text user name dot text dot set text, set text itakuwa sana null, then text password dot set text, set text itakuwa sana null pia, text age dot set text sawa sawa na null pia. Pia tutamalizia mwisho ambao ni text dod base of date dot, nimekosea, dot set text, dot set text yenyewe pia itakuwa ni null. Pia hata text id dot set text itakuwa nayo pia ni null. Kwa hiyo save. Pia baadaye zinaweza kuwa kwenye function, tutakuja kuangalia mbele ya safari kama tutahitaji kuza kwenye function. Kwa baada ya hapo tarani username Moze, password 123. Sorry, Mundi, password 123. Okay. Kwa hiyo itaonekana kama hivi. Kwa sasa kwa mfano nimeandika hapa age kama hivi, mwaka 1990. Nikiklik save hapa, nikiklik new, unaona na inaweza kufuta. Kwa hivyo ndo new itakavyokuwa inafanya kazi katika huu mfumo wetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Katika video itakayofuata tutaenda kuangalia jinsi save itakavyofanya kazi. Hivyo tunaomba usubscribe kwenye channel yetu ili uweze kuona au kupata video nyingi zaidi na zaidi. Pia unaweza ukatupa comment kwamba nini kifanyike ili tuweze kuboresha. Lengo ni kushare idea kama Watanzania ama na Waafrika kwa ujumla, kwamba hata sisi tunaweza kufanya kitu kama hichi. Hatuhitaji mpaka tusubiri watu watoke mbali huko waje kutuelekeza. Kwa hiyo hata sisi tunahitaji, kama unayo knowledge unaweza ukashare na wengine, wengine wataweza kuitumia. Kwa hiyo kuanzia hapo tunaweza kutengeneza mfumo wowote, na tutaona mpaka mwisho jinsi gani huu mfumo tutaweza mpaka kuinstall kwenye kompyuta ya kawaida. Na mtu hahitaji kuwa na labda na kuwa na NetBeans na nani yoyote ile. Atakachokuwa anahitaji labda kuwa na JDK na kadhalika. Hivyo tutatengeneza mpaka mwisho, mpaka tutakapoenda kuweka kwenye kompyuta zingine na kuangalia jinsi gani tunaweza tukatumia remote database na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo usikose kusubscribe ili uweze kupata haya yote.